Safi baba.
Salama kwema.
Safi nimpe mtu.
Salama kibuyu, sasa hivi umeingia kwenye uhuni hapo.
Ah, amna mjomba, si najua jua nimejifunika mradi.
Ah.
Eh.
Basi inshallah.
Basi sawa mjomba, mimi niko na zangu barabarani huku. Ila nia na mazumuni kama baadaye jua likipoa nije kwako. Ila kwa sababu wewe mwenyewe nimekutana na barabarani hapa nimeona nikwambie hapa hapa.
Ndio. Ah.
Ehe. Ndio maana ile swala ambalo niambia siku ile kule. Ile swala mimi nimelifikiria nimeliacha na mwenzangu. Nimeona bora mimi nioe.
Yaani bora uoe tu au unamuoa umependana.
Yaani mimi tumependana mimi na mwenzangu tumeshauriana, tumekaa fresh yani kila kitu. Nimeona bora nioe tuoane tukae sehemu moja.
Alafu pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza nakwambia ndugu yangu usichelewe, kama umefanya maamuzi yako sawa, fanya hima jambo lipite. Na pia nikupe hongera pia ya mwisho kwamba ukiamua kuoa basi amini wewe upo karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema anikahu sunnati faman raghabat sunnati falaysa minni, ndoa ni mwenendo wangu Mtume, sawa? Na ukioa uko nami, usipooa basi uko mbali na mimi. Kwa hiyo mpaka leo hii umetia nia kuoa, basi amini usiamini, basi upo karibu na Mtume. Sawa.
Ila sasa mjomba, mimi kuna vitu vingine vinanichanganya kwa sababu mimi sije kuoa, sijui taratibu zote za ndoa, yani sijui hata sijui kuna sasa kuna mahali, sijui nataka upeleke, sijui barua. Hata mimi sijui. Unaelewa? Alafu chingine kikubwa ambacho kinanitataza, yani kinanisababisha mimi nikose raha. Unaelewa? Mimi sina hela. Yaani sina hela zenye kila ninaozidi kwenda huku nafanya hivi, makanuni yangu kila ninayopanga yani bado kabisa mambo yangu hayajaenda sawa.
Swala la pesa ondoa shaka, kwa sababu mke utakapomchukua ndivyo utakavyoishi naye. Mke ukimchukua kwa shamla shamla na ugomvi na mapanga, basi hata ndoa yako pia ndani hauwezi kuishi mkiwa salama. Ila ndoa ukifanya ndoa ambayo ni ya kimya kimya, ndoa ambayo haina ugomvi, haina ibilisi, haina dhambi yoyote, amini usiamini, mkeo utaishi naye kwa wema na muda mrefu. Sawa.
Basi haina shida mjomba, kwa sababu mimi hapa yani nilikuwa naenda zangu hivi barabarani hivi, kwamba nije kwako. Kwa sababu nikutana naye hapa najua kabisa nimekutana naye barabarani, ila kama baadaye nitapata nafasi au kesho, kesho kutwa nitakuja kwako ili tukae tuongee tena vizuri. Sababu si barabarani hapa nimekukuta inaweza kuwa mambo mengi kichwani labda.
Basi inshallah mjomba.
Basi sawa mjomba, haina shida.
Ila kibuyu, hongera.
Eh? Ah, basi sawa.
Sawa. Inshallah.
Basi sawa bana.
Inshallah.
Haya.
Georgina, Georgina, umeniacha nasikitika. Georgina wa mama ye. Georgina, Georgina.
Odi, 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 odi.
Ah, bwana Tawile.
Naam.
Ah, niambie.
Safi, asalamu alaikum.
Ah, waalaikum salam. Vipi hali?
Safi kwema.
Ah, kwema hapa. Nilikuwa nafanya fanya mambo yangu hapa.
Ndio.
Karibu bwana.
Asante sana.
Naomba ujio ukija ujio kama huu, kuna kheri na baraka.
Ndio. Allahu Akbar.
Baraka zinapatikana. Niambie mheshimiwa.
Safi, habari yako ndugu yangu?
Ah, mimi nashukuru Mungu. Hapa nilikuwa naweka mambo sawa hapa. Angalau nipate nipike kile cha mtume wenyewe anasema.
Hongera sana kwa hilo.
Asante, asante.
Lakini Faki, pia ujio wangu mimi nimekuja hapa, mimi nina shida.
Shida tena?
Naam.
Shida gani?
Sio kubwa, kawaida tu. Shida yangu Faki atakuwa na jembe.
Jembe?
Naam.
Wewe si una jembe pale kwako?
Sikia Faki, kuwa na jembe sio tija. Jembe ninalo. Kile lengo nataka nipate majembe mawili. Kwamba jembe moja nataka nimpe mke wangu, moja niwe nalo mimi. Nataka tuingie shamba kwa ajili ya kuchimba miogo jioni ili asubuhi tupate ya chai.
Ah. Hivi nyinyi wake zenu mnawapatia wapi? Hivi mnapoenda kuchagua hawa wanawake mnatumia vigezo gani mpaka mnapata wanawake ambao wanaweza kukusaidieni katika kazi?
Faki, pia nikwambie kitu kimoja. Amini usiamini. Yaani hakuna mwanamke bora kama hakuna mwanaume bora. Pia hakuna mwanaume bora kama hakuna mwanamke bora. Basi amini kwamba mimi mke wangu amekuwa bora, amini mimi pia ndiye nilimtengeneza. Mimi nimekuwa bora na yeye pia akawa bora. Kwamba hakuna mwanaume bora kama hakuna mwanamke bora. Mimi nimekuwa bora na yeye pia akawa bora. Kwa maana kwamba mke utakavyoishi naye ndivyo atakavyokuwa hivyo hivyo. Mke ukimnyoosha kimisingi ya imani, kimisingi ya maadili, basi amini usiamini mkeo pia atakuwa yupo sahihi, pia atakuwa na wewe bega kwa bega. Ndio maana huwezi amini mke wangu nilimwambia swala kwenda kung'oa miogo, akaniambia hapana mume wangu. Tafuta jembe lingine mimi nikusindikize tukang'oe miogo wote pamoja. Ndio maana nikapata nguvu ya kuja kwako kuwazima jembe.
Bwana Tawile, maneno yako ni mazuri sana, ila kwa wangu ni tofauti.
Ndio.
Yaani huwezi amini, ili jiko uliona na kuni, mimi mke wangu yuko ndani kalala, yaani mimi nipike yeye ndo ale. Na sio hivyo tu, mimi mke wangu kigodoro chake, ugomvi ndani, ukimwambia hichi mpaka atake yeye kufanya ndo atafanya, si umeelewa?
Naam.
Lakini pia ukiachana na hivyo, mpaka kunipiga anafikia ananipiga mke wangu, yaani mpaka nimefikia sasa hivi maamuzi, nilitaka kumpa talaka.
Sikushauri umwache mkeo kabisa, ila nakushauri kwamba endelea kumfunza taratibu, kwa maana mtoto akinya mkono hukati, unauosha, mengine pia inaendelea. Kwa sikushauri mkeo umwache kwa sababu ndiye mke ambaye uliyemuoa, ndiye uliyemchagua. Sasa ili awe bora, basi hebu amua wewe kwanza kuwa bora ili mkeo awe bora, ila kumwacha sikushauri. Sawa, hebu fanya hima, kuwa na taratibu za kumfunza mkeo, kuwa na taratibu za kukaa na mkeo vizuri chini, kuongea naye. Hakikisha kama anakuwa juu au unakuwa chini, kwa sababu maji ya moto hawezi kukua sehemu moja yote. Moto kwa moto si vizuri, mara nyingi moto kwa maji. Sawa, yani kwamba yeye akiwa moto unapoa, atapoa.
Bwana Tawile, mimi nimekuelewa na nitatafuta siku ili nije nipate mawaidha, nije nipate darasa kwako kuhusu hili swala.
Ndio,
Lakini kiukweli kabisa nina wivu sana na huaga kila siku najiuliza, mke mwema, mke bora anapatikana wapi? Sasa Bwana Tawile, mimi nitatafuta siku uje unipe darasa.
ndio, inshallah, inshallah, ndio, sawa.
Umeelewana? Mimi wacha nifanye mambo mambo kwanza hapa, ngoja mimi nikupe jembe. Nikupe jembe.